Justino Mpega. Labda kwa fursa hii nipende sana kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi zako kubwa sana unazozifanya. Toka unaingia Tunduma nimekuta mabadiliko makubwa sana. Mungu akubariki sana. Mahali popote unapotembea Mungu akutangulie. Labda nianze na kero. Mimi ninatokea hii kata Makambini ya. Tuna mtendaji wetu wa kata. Mimi napenda niliseme hili. Na huyu mtu ninavyoongea hivi, penda sana ikiwezekana hata ninavyoanza kutamka inawezekana mambo kamtafutie kazi nyingine. Kwa sababu kwa kazi anayoifanya pale toka ameingia hata miezi mitatu hajafika. Ingawa mimi kwangu hajawahi kunifanyia jambo lolote, hatujawahi kukosana. Lakini malalamiko tunayoletewa pale ni inatia aibu sana kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anakaa na ilani ya chama mezani. Kwa kitendo anachokifanya kile kuidhalilisha ilani, mimi najisikia vibaya sana. Anapiga watu makofi. Sijui ni sheria ya wapi kupiga watu. Mtendaji wa kata yeye ni mlinzi wa amani ninavyoelewa mimi. Nani ananibonyeza nyuma? Sitaki nikubonyeza, naomba niache niongee. Huyu ndio rais wetu. Huyu ndio baba yangu. Ninamuelewa kazi zake na uwezo wake anaoufanya, ninaujua na ni mahiri. Kama ametumwa naomba rudi huko. Huyu bwana anapiga watu makofi. Akiitisha kwenye kikao kama hivi, anaitisha mkutano, anasema jamani wananchi, tunaomba tunaitishwa kwamba tukae pale. Mwananchi anaponyosha mkono labda anaanza kutoa kero. Yeye ni kiongozi, ana psychology ya kumsoma mtu. Kwamba mtu yote unamsoma mtu kwamba ana uelewa wa chini, ana uelewa wa kati, ana uelewa wa juu. Anaanza kumkemea. Mimi liliniuma sana yule mama. Kaanza kumkemea, kumtukana, toka hapa, nitakuitia polisi. Kwa sababu yeye ni mtendaji, ana uwezo kuitia polisi. Na ni kweli polisi watamtia, watamkamata, atafanya nini? Yule mama mpaka leo hana amani. Lakini tulimshauri, tulimshawishi yule mama mpaka leo akatulia. Juzi juzi hapa kampiga kijana mmoja hivi, na nina ushahidi, nina evidence ziko hapa na watu wako hapa, wanaweza kanielekeza, wanaweza kaniletea ushahidi. Kampiga kijana wa watu, akaenda mpaka polisi. Inawezekana hilo swala liko mpaka polisi. Yule kijana amehama, atakuhama, lakini tukimpigia simu anakuja. Alimpiga, aliingia kibandani, eti kisa kodi, sijui leseni, sijui nini, huyu mtendaji. Na tujai kulisikia hili. Mimi nimeingia hapa na miaka 18 sasa na miaka 51, sijai kutokewa kama hilo, mtendaji wa namna hiyo. Huyu mtendaji huyu hataki kushaurika, na saizi ninavyoongea hivi hana ushirikiano na wananchi kule, na ninavyoongea hivi saizi hata ukiuliza wananchi wa kata Makambini, hana ushirikiano na wananchi yoyote, yuko peke yake. Ninavyoongea hivi baba, saizi hapa huyu mtendaji huyu jana kaitwa na kamati ya siasa ya kata akashauriwa. Nilipojaribu kudodosa kwenye kamati ya siasa wakaniambia bana tumemshauri, amesema bana nimefikiri. Ndani ya masaa mawili ile kamati imeisha, wamechapana na mtu tena ofisini. Yule mtu kakamata peleka kituoni. Tu hapa ni vitu tu vya kumshauri kama yeye ni mlinzi wa amani, wa kumwita. Masuala mengine yote, kwa nini polisi? Kwa nini polisi? Kweli mimi nimeumia sana. Mtendaji wa kata anasababisha kwa sababu wananchi walikuwa wanataka kuchanga hela kujitolea, lakini hana ushirikiano na wananchi. Kwa hilo ninakuomba sana, ikiwezekana tunakuomba msaada wako tena, usichoke kwa kata Makambini. Mungu akubariki.
Maengo. Wengi sana wananiitaga dokta. Mara ya kwanza tumekuja pale halmashauri tukiwa tunamlalamikia mtendaji. Huyu mtendaji naye alikuwa akiwaweka watu lock up pale pale kwenye ofisi yake. Aliyebadili huyu naye ndio hivyo hivyo. Lakini kauli zao kubwa wanasema tumetumwa na viongozi wa juu. Ndio kauli yao hiyo hiyo. Kata ya Makambini. Na ukizingatia hawa watendaji wamepata nguvu, wanadai kwamba sisi ndo tumepewa lungu na viongozi wa juu, kwenye ofisi zao wanakaa na migambo. Wakati huko nyuma tulikuwa na askari kata ambao walikuwa wanakaa kwenye kata zetu ambao tulikuwa tunashirikiana nao, lakini sasa hizi askari wetu wa kata hawapo, wamekuwa kila mtendaji wa mtaa ana migambo miwili. Ukijibu vibaya unawekwa lock up mle mle ndani.
Francis J. Mwalemba, Natokea kata ya Makambini hapa. Kuna mzee mmoja hapa ametoka anaitwa Mwarabu. Kwa ridhaa yako naomba yule mzee atunzwe kwa vyovyote au alindwe. Kwa sababu kitendo kinachoendelea hapa Makambini nakuwa kama nakirudia, lakini sio humo. Nataka nikuingize kwenye hisia za hiyo kata Makambini. Hata waandikishaji siku ile tunayoandikisha, wale wengi wao waliogopa kwenda kuandikisha kwa sababu ya huyu mtendaji wa kata pia na migambo. Mimi niliambiwa kula wanapiga, nikasema hapana, ndaenda. Nilipoenda siku ya kwanza nikakosa kujiandikisha. Inawezekana Mungu akasema uje jionee kesho, kaseme kwa bibi faza kule. Ya pili nenda, nimekaa kwenye mstari nikashangaa jamaa mmoja anapigwa pu kaa chini. Mkuu wa wilaya nilifikiria iliniuma. Hapo anapigwa mbele ya mkewe, mbele ya mtoto wake na miaka 18 yuko pale hajiandikisha. Kiliniuma sana mimi. Nikasema ipo siku mkuu wa wilaya akija ndasema. Haya. Hapo kata huyo nikasema huyu ina maana huyu afisa kata hana jicho kuona anaendelea hapo.
Mtendaji anayefanya ndivyo sivyo wa Makambini, tunaye afisa utumishi wake hapa. Sasa namwagiza kwamba huyo mtendaji ambaye anapiga watu, kwanza sio sawa, sio katika kanuni za utumishi wa umma. Kwa mantiki hiyo, afisa utumishi, chukua hatua dhidi ya huyo afisa mtendaji wako wa kata, tena haraka iwezekanavyo, vile unavyoona inafaa. Hatuwezi kuwa na mtendaji ambaye anageuka bondia, hayupo. Hii serikali haifanyi kazi namna hiyo, kuna namna yake inayofanya kazi. Na niwatahadharishe watendaji wote ambao aidha wao ni tatizo na inawanyanyasa wananchi wanapokuwa wanakwenda kwenye ofisi zao. Hiyo sio katika kanuni za utumishi wa umma. Watendaji wafanye kazi zao kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni. Watendaji wa mitaa, fanyeni kazi kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni. Ninyi ni waajiriwa, ni sehemu ya serikali. Hatuko tayari kusikiliza mtendaji anaanza kuwa mchafuzi wa serikali, hayupo. Wafanye kazi kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni za nchi zinavyosema. Tunduma oye! Chaji kunyanyaswa. Zoezi hili linaendelea mpaka sasa hivi. Bado tuseme wale wanaohusika na suala hili wafanye kazi kwa weledi wao unavyotakiwa, na wananchi toeni taarifa pale tu mnapoona kwamba imekwenda ndivyo sivyo, haraka pale pale sisi tutachukua hatua. Hili zoezi ni muhimu sana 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 kwa ajili hasa sisi watu wa mpakani, ili tuweze kujiweka sawasawa kwenye uraia wetu. Kwa hiyo wananchi tujitokeze kwa wingi, twende, lakini inapotokea tofauti toeni taarifa haraka kwa viongozi. Kama ambavyo tumesema, sisi tupo kwa sababu ya kuhudumia wananchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.